Vimesimama vizazi na vizazi. Vile viapo na ile mikataba na yale maneno yao kwako ndio yamegeuka kuwa ukuta. Kila mema yakija yanakutana na ule ukuta kwamba pap. Nakwambia hapa hakuna kuolewa hapa. Nani amekwambia kwamba huku wanavaa shera? Nani amekwambia huku wanafanyaga harusi? Huku tumezoea akienda kwenye disco wanabebana huko huko. Ndio ya ukoo wa kwenu walivyo. Ameenda kwenye zile za wazee, zile ngoma za zamani, kwa anapiga ngoma huko huko anapitilizia ameolewa. Wewe ni nani upate posa? Walikuwa wanakuja kujieleza nyumbani kwamba bwana, sisi ndio tuna mtoto wenu. Tayari una mtoto unanyonyesha. Wewe ni nani waje wakutolee mahari ukiwa nyumbani bado mbichi? Ni nani? Kama bibi yako mwenyewe hakutolewa mahari, wewe ni nani utolewe mahari? Kaka hapa kabibi, wewe ni nani? Kama yeye aliisha amekufa, ana watoto, kila mtoto ana baba yake, wewe ni nani utakayezaa watoto wote kwa mume mmoja? Wewe ni nani? Kuna kuta zimewekwa zimekutenganisha. Unalia, unaomba kana kwamba Mungu hasikii. Mungu anasikia, lakini nini? Kuna ukuta. Hata wakina Yoshua wakati wanataka kuingia ndani ya ule mji walikuta kuna ukuta. Wametuma wapelelezi, wameingia ndani ya mji. Rahabu akawahifadhi baada ya wenyeji wa mji kusikia kwamba kuna watu tumeona, kuna wageni tumeona, akawahifadhi wakapita upande wa pili kwa kupitia dirishani. Walivyotafuta kuwaona hawakuwaona. Nini kilifanyika? Rahabu akawaambia kuondoka, akajiapia na wao, nao wakamwachia kitu cha ishara, kitambaa chekundu, funga, tutakapokuja tutaingia, tukiona hiki kitambaa tunajua wewe ndiye yule mtu uliyetusaidia. Rahabu akawa amewasaidia wale watu wasione wenyeji wa mji, kwa sababu kulikuwa na ukuta, huwezi ukaingia. Na ule ukuta pengine kwenye malango yake palikuwepo na walinzi wa kulinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na akina Yoshua wanataka waingie kwenye mji. Sasa wataingiaje kwenye mji wakati kuna ukuta mbele yao? Ndipo Bwana akawapa maelekezo nini cha kufanya. Na baada ya kuyatekeleza yale maelekezo, ndo maana ikafika wakati ukuta ukadondoka. Na sisi tumekuja kutangazia kuta za ukoo wako, za bibi zako, za babu zako, za familia yenu, za mji wa Chato. Haijalishi wenyeji wafanikiwi, wewe uliyekanyaga ardhi hii, wewe uliyekanyaga ardhi hii, hautatembea kwenye viapo vyao. Wewe umetenganishwa na kuta, tunazivunja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninachokwambia, naongea kitu nina uhakika nacho. Ninaongea na kitu ambacho sio cha kubahatisha. Ninaongea habari ya Yesu Kristo. Anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana aliyotenda na Yoshua akaangusha ule ukuta na ngome ya Yeriko, hata leo hajashindwa kushusha nguvu ile ile ikaenda kuvunja kuta ambazo zimewakamata kwenye familia yenu, ambazo zimekamata vizazi vyenu, ambazo zimekamata koo zenu, zinazozuia hata watoto wako wakifika darasani wanasinzia, maana bibi zenu hawakusoma. Tunabomoa kuta. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yako maisha ukiwa ndani ya Yesu. Ndio maana nakwambia ukija hapa weka dini yako pembeni. Maana ukija na dini ni vigumu kufanikiwa, kwa sababu dini na yenyewe inaweza ikasimama kama ukuta. Mtafute Yesu, muone Yesu mbele yako, utaona matokeo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ukuta, chochote kinaweza kigeuka kuwa ukuta. Machi inaweza kigeuka kuwa ukuta. Ziko sadaka mlizowekewa nyinyi zinaweza kigeuka zikawa ukuta. Haleluya. Amen. Amen. Sasa mara nyingi wanapenda nifundishe kwa mfano. Haleluya. Haleluya. Napenda niwe nafundisha kwa nini? Kwa mfano. Dada yangu njoo wewe, mwanangu njoo. Wewe uliye karibu na mzee Marengi njoo. Asante sana binti yangu njoo. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Umeolewa? Asante. Unasoma? Aha. Usomi? Wala hujaolewa? Matatizo haya. Asante.
Amen. Unaitwa nani? Christina. Sasa Christina amekuja kanisani, ana miaka pengine 20 au 18. Nasema sasa Mungu, nimechoka haya maisha na mimi nataka nipate kaa kwangu. Amen. Christina anataka apate. Tumeomba sasa hapa na mchungaji. Amen. Haleluya. Mbona niangalie hivyo Christina? Mimi natoa tu darasa, natoa mfano samani. Amen. Haleluya. Sasa ameomba sana, Mungu nisaidie. Na mimi Mungu nataka, na mimi Mungu nimechoka. Maisha namna hii Mungu nimechoka. Mungu nisaidie, nitendee muujiza. Amen. Sasa anapoomba mbingu zinasikia. Mbingu zinafanya nini? Na kazi ya mbingu ni kuachilia majawabu. Anasema katika Mathayo sura ile ya 7, ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi mtafanya nini? Bisheni nanyi mtafanya nini? Sasa unapopeleka maombi yako mbele za Mungu, sio kama Mungu asikie, anasikia. Kinachofuata ni nini? Ni Mungu kuachilia majawabu kwako. Amen. Hallelujah. Njoo hapa Joshua. Ni nani? Joshua ni nani? Jose njoo. Asante. Sasa Mungu ni mwema. Mungu huwa anajibu. Amen. Amen. Sasa naomba uende kule nje Jose. Asante, asante mama. Mungu akubariki. Umetimiza wajibu wako. Sasa nenda kule Jose. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Asante. Ukiajiriwa, hii ni ajira nyingine. Amen. Haleluya. Sasa Jose simama hapa, hapa hivi kwenye dirisha hapa. Unaona vizuri Christina? Christina unaona vizuri Jose? Sema lazima kuta zivunjike leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa huyu ameomba na mchungaji akasema, Baba, imeandikwa usimwache mtu akaishi peke yake Mungu, maana umesema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja peke yako, maana mkiwa wawili anapoanguka mmoja, mmoja anamuinua mwenzake. Ole wake aliye peke yake angukapo. Angalia Mungu, huyu mtu akianguka hana wa kumuinua, mpe wa kumuinua Bwana. Unaona mimi nimechafuka, yupo wa kunisaidia. Amen. Haleluya. Mchapie Bwana Yesu makofi tena. Amen. Sasa tumeomba. Amen. Tumefanya nini? Bwana akatenda. Alipotenda akamuinulia Christina handsome boy. Sema handsome boy. Amen. Akamwona yule kule handsome boy, naye akamwona queen wake, akamwona huyu hapa. Sasa tumeita katika jina Yesu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasogea. Alikuwa mbali sana. Sasa amesogea mpaka pale, anamuona huyu hapa. Sasa ili afike hapa, lakini pale mbele kuna nini? Kuna ukuta. Sasa huku tukaenda kuita Baba katika jina la Yesu. Sasa maana yake nini? Anamuona pale ndio ule uchumba ambao watu anachumbiwa miaka 5 hata posa haijatoka nyumbani. Ukimuuliza vipi mwenzangu? Nishabukiwa, kuna booking. Yaani tuna watu hapo wana booking ambayo hainaga mwisho. Amen. Sema nakataa booking kwa jina la Yesu. Naona maneno hayo. Sasa tukaanza kuomba, Bwana akaonyesha na maono. Anamuona kabisa kila akilala anaota, anaona kabisa kuna mtu anakuja, lakini yule mtu afiki. Tumeingia mpaka tumekomboa na ndoto. Bwana lile ule muonyesha litende Bwana. Bwana anasema nimeshatenda, hebu ita. Sasa sisi tunaanza kuita kwa jina la Yesu, njoo mpenzi wa huyu mtu, njoo aliyetoka kwenye ubavu wake. Sasa nikianza kuita Jose, pita hapo hapo, usipande juu ila uje. Amen. Unanisikia Jose?
Hapo hapo kwenye ukuta, usipande juu ya dirisha, maana wale wa kupitia dirishani huwa si waoaji, ni wapachikaji wa mimba. Amen. Tunaelewana? Ukiona amepitia dirishani, huyo ni mpachikaji wa mimba. Kila katoto unazaka na baba yake. Mwangalie jirani yako, huyo mtoto ana baba yake. Kama kila mtoto ana baba yake, ni wa dirishani. Mwambie tunavunja roho ya kupitia dirishani. Leo ikuachie kwa jina la Yesu. Nyinyi watu wa Betheli mna maneno. Sasa tukaanza kuita.